Na nini?
Wewe unafanya nini hapa? Ilipaswa uwe ndani unamalizia makeup yako.
Tina mama. Nimemuona Tina.
Tina?
Vipi kama akiniharibia harusi yangu? Na leo ndo siku muhimu sana kwangu. Nikipoteza hii nafasi sidhani kama nitapata nafasi nyingine tena kwenye maisha yangu.
Hebu nyamaza. Ona sasa unavyoharibu makeup yako. Tina, huyo Tina atoke wapi? Wakati wewe mwenyewe ulishuhudia kwa macho yako kabisa amekufa.
Mama, mimi nimemuona kwa macho yangu mawili mama. Tina yupo hai. Sijui amekuja kulipiza kisasi jamani, mimi nimekwisha jamani.
Suzy! Hebu usini confuse. Calm down. Huyo Tina alishakufa. Nisikize kwa makini. Leo ndo siku ya mwisho ya mipango yetu. Hivyo sihitaji kabisa mistake ya aina yoyote iweze kujitokeza. Naomba rudi ndani uweze kumalizia makeup yako. Alafu mimi nitahakikisha kama huyo Tina yupo au hayupo. Unanielewa? Hakuna atakayeharibu siku yako. Na wala hatatokea mbu aina yoyote kuweza kuondoa furaha yako. Na kama Tina atakuwa yuko hai, basi niko tayari kwa aina yoyote, hata kama ikinigharimu kwa namna yoyote kumuua kwa mara ya pili, ili mradi asiweze kusema chochote. Naomba rudi ndani ili uweze kumaliza makeup yako. Hivi huyu Tina atakuwa yuko hai kweli au itakuwa ni mawenge tu ya Suzy? Ngoja nitafuatilia ili nione kama kweli atakuwa yuko hai. Huenda nikapuuza, kumbe jambo liko serious.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah, love me again.
Sasa sikia, unajua saizi muda umeshaenda, sio umenielewa? Hapa cha msingi nimpigie bodaboda wangu tuwai chapu.
Yaani jina kupendeza kote huku kweli tupande boda? Hebu acha mambo yako bwana. Hebu tafuta bajaji tupande, na unajua tunaenda na tete. Hiyo boda tunapanda vipi?
Mmedamshi wenyewe. Si mnaenda wapi wakati mimi mwenye nyumba sina taarifa hiyo safari?
Tunaenda kwenye harusi ya ndugu yake Winnie, leo anaoa.
Harusi eti?
Ndiyo kaka, dadangu anaoa.
Kaka dadako? Hivi wewe unajisikia unachokiongea? Hivi nyinyi mnataka kunichanganya, si ndio? Mnaniona mimi mtoto, si ndio?
Sasa Mina, yani wewe hapo usichokielewa kitu gani? Nimekwambia tunaenda kwenye harusi ya ndugu yake Winnie, alafu hii harusi ni muhimu. Afu sasa kitu kizuri kilichotokea. Winnie ameshapika humo ndani, ameshaandaa chakula, ameshaandaa kila kitu. Yaani kazi yako wewe ni kuingia ndani, kupakua, kula. Yaani kama dakika 5 sisi tunatoka kwenye harusi tumerudi, mambo mengine yanaendelea. Shida nini hapo sichokielewa?
Sasa nisikilizeni. Sitaki kugombana na nyinyi mbwa wawili. Chomeni ndani.
Dadangu, wewe mbona mgumu kuelewa sana wewe? Yaani unachotaka ni nini haswa? Ile ni shughuli ya ndugu yangu, kwani lazima niende. Nisipoenda atanifikiria Jonas.
Ajimini, wewe usichokielewa hapo kitu gani? Eh? Okay, sawa basi. Fanya mimi siendi. Haina shida. Mwache huyu aende kwa sababu shughuli ile ya ndugu yake na ina umuhimu.
Ah, ehe. Wewe ambaye ulikuwa muhimu. We padri, shehe au MC kwenye hiyo shughuli. Nimewambia sitaki niongee na mtu yoyote ndani. Je, nimesema ingia ndani bwana. Naona nikiongea kwa maneno kama mnielewi. Subiri.
Sema nini hapo unazingua?
Ah, nitumie nguvu bwana. Oya, ndani.
Oya, oya Jimina.
Unasemaje?
Hebu tufungulie bwana.
Ji.
Ji, naomba tuheshimiane, umenisikia? Tena usitaki kabisa nipandishe kichaa changu. Nimekaa kistaarabu, nimekaa naongea kistaarabu, mmeniona kama mimi mpunguani. Ji, tusitibuane, tusikorofishane, tafadhali. Hivyo mwanaume wewe, mimi nikupe nini wewe? Nikufanyie nini ili uweze wewe kuridhika? Kila kitu nafanya na kuhudumia kuanzia wewe mpaka wewe malaya mwenzio. Lakini sasa hivi mimi mnaniona kama mimi kichaa, si ndio? Au nataka na mimi sasa nivue hizi vazi, nivae kama wewe malaya mwenzio humo ndani, si ndio? Sasa niite ite, nikiingia humo ndani, baba mikofi na kuhusu. Nitakurukia vichwa vya Rona. Tuheshimiane, nishakwambia. Je, tuheshimiane? Wewe haya.
Oya, acha uchizi wako, njoo nifungulie bwana.
Chizi mimi eh, si ndio? Chizi wewe na ukoo wako, familia yako yote. Mbwa mbuzi wewe, sura nzito.
Umependeza sana leo. Sipati picha hata siku ya harusi yetu itakuwaje. Ikiwa leo umekuwa mpambe, lakini umependeza kiasi hichi.
Amna bwana, mbona kawaida tu King.
Ya, ni kweli. Lakini kwangu mimi sio kawaida. Natamani hata siku yetu ya harusi ifike haraka. Ile siku ambayo utakuwa tunakula kiapo mbele za watu, ukasema kuwa Sandra, nipo tayari kuolewa na King kwa shida na raha. Hakika itakuwa ni maneno yenye faraja sana kwenye maisha yangu, kwa sababu hiyo ndo ndoto ninayoiota kila siku.
King, sidhani hata kama kuna siku moja nitakuja kula kiapo na wewe. Na hata kama ikitokea, basi ujue nitakuwa nakudanganya.
Ni sawa, lakini mimi naamini mapenzi ni kama mchicha. Taratibu huo unaanza ukiwa mdogo, lakini mwisho wa siku unakuwa na kama mbuyu. Kwa hiyo kadri siku unavyoendelea kuishi na mimi, nakuwa karibu na maisha yangu, taratibu chembe za mapenzi zinaanza kuzaliwa ndani yako, na kuna siku tu utakuja kunipenda na tutaishi pamoja tena kwa furaha sana, Sandra. Naisubiria hiyo siku ifike kwa hamu. Anyway, tunaweza tukaongozana sasa.
Sandra, sikutegemea kama hadithi ya mapenzi yetu itakuja kuishia hivi. Zile ndoto zetu, malengo yetu, furaha na upendo, leo hii kila kitu kinafika ukomo. Hakika mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Yaani kitu sichokijua, binti yangu anaolewa na tajiri mkubwa huyo. Yaani hajapata kuona. Unaona harusi yake ilivyo ya kifahari. Nataka kila kitu kiwe kimekamilika shoga. Tena afadhali umekuja. Sasa ninachotaka, andaa meza ya chakula. Yule si Prince yule.
Vipi? Kila kitu kipo tayari?
Kila kitu kinaenda kama tulivyopanga.
Vizuri. Lakini kuwa makini maana kuna watu wanakufuatilia. Sitaki mistake yoyote leo itokee.
Ondoa shaka katika hilo. Niko makini sana.
Yaani da. Se, ishakuwa balaa hii sasa. Hebu ngoja nimtafute kwanza. Atakuwa kaenda wapi huyo? Hayupo kila sehemu. Atakuwa kaenda wapi mbwa huyo? Eh? Sema nipokea simu bwana. Pokea simu haraka, fanya haraka bwana.
Mume wangu, nafikiri kila kitu kipo tayari, tunaweza tukaanza sasa.
John na wenzake umehakikisha wako sawa? Maana muda usije ukaanza alafu watu hawapo sawa, nikaja nikadhalilishwa mimi. Ah, pokea, linaweza likawa jambo muhimu sana. Si unajua wewe ndio una control kila kitu hapa.
Usijali mume wangu, nitaenda kuzungumza nao. Ni hawa watu wanaoandaa hii shughuli. Alafu kuhusu John na Suzy, nafikiri wote wapo tayari.
Okay, basi mjulishe mchungaji.
Sawa.
Under the moon, so wide and bright, nyota zinacheza in the velvet night. Your eyes like silk, a secret untold. They warm my heart, they turn it to gold. Oh, love.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yetu tuna ndoa, pia ndoa hii imetuunganisha, tumefika mahali hapa. Nilikuwa naomba yule mtu aliyoandaliwa kwenda kumwandaa bibi harusi aende akamchukue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mama, una uhakika Tina hayupo? Umemtafuta maeneo yote hayo hujamuona?
Hebu achana na habari za Tina. Nimeangalia Tina hayupo na nimejihakikishia kwa macho yangu hakuna cha Tina wala bibi yake Tina. Kwa hiyo wewe naomba relax.
Lakini mama, mimi naogopa.
Kinachokugobesha nini? Mi mama yako nipo, nitakupambania. Yani hakuna ambacho kitakachoenda tofauti. Inabidi uenjoy, ufurahi. Leo ni siku yako muhimu. Haya, twende jukwani. Ni muda wa kuingia kanisani sasa. Tushakusikia. Ingia kanisani.
Ninaona wivu vipi?
Simpendi huyu.
Mbona maji sipo?
Wewe na mimi sio sendofa. Ah, twende.
Sio sendofa, sendo.
Sendo.
Under the moon, so wide and bright, nyota zinacheza in the velvet night. Your eyes like silk, a secret untold. They warm my heart, they turn it to gold. Oh, love me again, tena mara moja. Hold my hand, let the
Kuna nini? Mbona unanipigia pigia simu muda wote ikiwa unajua kabisa leo kuna jambo linaendelea hapa ndani?
Kuna emergency. Yule jamaa sijamkuta kule mafichoni. Sijui ametorokaje au kutakuwa na mtu amemsaidia kutoroka.
Unasemaje? Wewe si nilikwambia umuue yule mtu? Kwa nini umemwachia? Ona sasa ametoroka. Vipi kama akienda kumwambia kila kitu Mr. Tano kuhusu sisi pamoja na kumuonyesha zile picha? Unadhani mimi nitajibu nini kwa mume wangu? Mbona unakuwa mzembe mzembe kwenye vitu vya hatari kama hivi wewe?
Sasa punguza kelele zako, tukae chini tujue nini cha kufanya kuliko kuanza kulaumiana laumiana hapa.
Hivi uko serious wewe? Eh? Huo muda wa kukaa hapa mimi na kujadili vitu vya kipuuzi na utoa wapi? Nisikilize, sina muda wa kujadili uchafu kama huo. Leo ni siku muhimu sana kwa kijana wangu. Unanielewa? Yaani mimi nikae hapa nianze kuhangaika na mambo yako. Naomba unielewe. Kumbuka wewe ndio umesababisha haya yote. Kwa nini ukukaa huko huko? Eh? Yaani kwa sababu ya upuuzi wako wa kumtaka John, leo hii unatuingiza kwenye majanga mimi na mtoto wangu.
Acha kunilaumu kwa sababu hata mimi naumia pia kwa ajili yako. Miaka yote hii nimekaa mbali na mwanangu, hata mpaka sasa hajui kama mimi ndio baba yake mzazi. Kwa hiyo napambana nimpate mwanangu. Sasa kosa langu liko wapi?
Kaa kimya wewe. Hivi unajisikia unachokiongea au unalopoka lopoka tu hapa? Eh? Wewe mwenyewe ndio ulitoka na kwenda kufanya mambo yako ya uhalifu huko, mwisho wa siku ukaishia gerezani. Ulijua mimi na mtoto wangu tutaishije? Eh? Tena usinikumbushe mambo ya zamani ambayo yamepita. Ninachokitaka kuanzia sasa hivi, nyanyua hiyo miguu yako na uhakikishe unampata yule kijana. La sivyo, kamwe John hatakuja kukujua kama wewe ni baba yake. Mtu mzima afu unafanya mambo ya kipuzi kipuzi. Tena naomba uniache leo, nina mambo yangu muhimu. Sitaki kuvurugwa kabisa.
Wewe mwanamke umewezaje kunidanganya miaka yote hiyo? Semeni, kumbe wewe ni muuaji. Eh? Katika vitu ambavyo nimekosea na ambavyo najuta ni hili pigo nililopata. Najuta sana.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Bado nakupenda.
Upendo? Mama, upendo. Upendo upi unaozungumzia wewe? Upendo gani? Eh? Kwa haya yote uliyofanya bado unanipenda? Kipi ambacho unakionesha? Eh? Semeni, mangapi nimekufanyia mimi? Nini ambacho nimekukosea? Nini nimekukosea mimi? Umefanya mambo ya ukatili. Umemuumiza mwanangu vya kutosha. Leo unataka kunionyesha upendo? Semeni, moyo wangu sasa umenyamaza kimya. Sitaki tena. Sikuhitaji tena.
Mume wangu, tafadhali naomba unisamehe. Najua nimekukwaza mimi. Najua nimekukosea vya kutosha. Mume wangu, mimi nimekuogopea. Nimekudanganya sana. Lakini tafadhali baba yangu, naomba unipe nafasi ya mwisho.
Kwa hili labda niwe nimekufa ndio naweza kukusamehe, lakini nikiwa hai siwezi kukusamehe.
Naombeni msamaha kwa mume wangu. Mr. Tano, mume wangu. Joni, mwanangu, mtoto wangu. Baba, baba. Joni, mtoto wangu, naomba nipe nafasi ya kunisikiliza mama yako. Najua nimekukosea mwanangu, najua nimekudanganya, sijasimama kwenye nafasi yangu kama mama yako Joni. Tafadhali mwanangu, naomba nisamehe Joni.
Unataka kuongea nini mama? Unadhani ni kitu gani naweza nikakusikiliza kwa sasa? Najuta. Najuta kuwa na mama kama wewe. Mama ambaye unajali vitu vya kipumbavu tu. Umeharibu furaha yangu mama. Umeharibu ndoto zangu zote mama.
Najua mwanangu Joni, usiseme hivyo baba. Joni, Joni, Joni.
Joni, mbona unaondoka tujafunga ndoa?
Joni. Vizuri. Nilijua huwezi kuondoka na kuniacha hapa mamako. Nashukuru sana kwa kunielewa. Kama
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyodanganya.
King, katika siku ambayo unapaswa kutulia na kuwa mpole, basi ni leo.
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyodanganya. Pendo letu limefika wapi? Kama upepo unaovuma bila huruma. Dil mera ro raha hai, mwanga umepotea kwa giza la usiku. Love me again, tena na tena, nipe sababu ya kuamini.
Inamaanisha John sio mtoto wa Mr. Tano? Hili linawezekanaje? Usemeni sina kuuliza unijibu na wewe. Hebu acha kulia kama mtoto mdogo bwana. Hebu nijibu swali langu. Inawezekanaje John akawa sio mtoto wa Mr. Tano? Sasa unavyoniangalia hivyo jicho kali unadhani kama mimi ndo ni sababu. Wewe vipi bwana? Hebu tuondoke zetu. Karibiana mipango tu.
Twende.
Mama, wewe ndio unasababisha kila kitu.
Ndio maana hanenepi huyu.
Majani yangu.
Tuondoke, hebu twende, twende kapumzike. Twende.
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako